Basi baada ya Kevin kutoka jela, Loveness akamuona. Alipomuona tu akamkimbilia na kwenda kumkumbatia. Mara Kevin wakati anamkumbatia Loveness, mara ghafla anamuona dada yake Kendi. Na mama Kendi alikuwa ametoka nje anamwangalia Kelvin na Loveness. Hii movie inaitwa Mtoto wa Bosi. Basi full movie unaweza ukaenda katika Donta TV na ukaiangalia yote full. Sisi tunafanya review ya hii movie. Asante. Basi hapa sasa tunakuomba usiache kubonyeza alama ya kusubscribe na kucomment, kulike na kushare, na tunaomba sana support yako. Asante. Basi hapa sasa tunarudi moja kwa moja. Baada ya Loveness na Kendi kuweza kuonana, Loveness alipokuwa nyumbani kwa Kendi na Kendi kuweza kumweleza nini ambacho kimeweza kumkuta alipokuwa amekwenda Marekani na John. Basi Kendi alimwambia Loveness kwamba kwa sasa yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na anatumia dawa. Basi baada ya ile wakawa wamekaa kimya wote, wakawa wanaangaliana. Kendi alikuwa analia sana. Kendi alikuwa anatokwa na machozi kwa sababu anajuta kile ambacho ameweza kukifanya na familia yake iliweza kuangamia pasipo yeye kuwepo. Basi Loveness akamwangalia Kendi huku akiwa analia na machozi yanamtoka. Hakuongea neno lolote. Basi Kendi akawa na yeye anamwangalia Loveness. Loveness baada ya kumwangalia sana Kendi akaondoka zake nyumbani huku hakusema neno lolote. Basi hapa tunakuja kwa hawa mafia wawili. Hapa bwana Dennis yupo na huyu Latifa. Kama tunavyojua, Latifa ni mwanamke ambaye yeye aliweza kuzaa naye. Sasa Latifa inaonekana ana mipango yake na Dennis ana mipango yake. Dennis kumsogeza Latifa karibu na yule mzee baba yake na Tina amekosea sana, kwa sababu huyu mwanamke ana mipango yake binafsi na tutakuja kujua kwa nini anamfanyia visa Dennis. Hapa akawa anaenda kuchungulia nini anakifanya Dennis bila kujua, akaanza kumwambia, mimi bana sitaki unisumbue. Kama unaona vipi unaweza ukaenda kulala kama umeshiba. Huyu mwanadada kitu alichomwambia akamwambia, kwani mimi siruhusiwi kukaa hapa? Ningekuwa na usingizi ningekuwa tayari nimesha kwenda kulala. Lakini kwa nini huyu dada anamfuatilia sana Dennis kila anapofanya kazi zake? Na Dennis kama tunavyojua hapa anaenda mahakamani siku ya kesho. Kwa hiyo huyu bidada kitu anachokifanya anachungulia Dennis anafanya nini ili na yeye ajue wapi anapoweza kwenda kumpigia. Basi huku tukija jela tunamkuta ndugu yetu sasa huyu Daniel. Baada ya kuumwa sana damu zikaanza kumtoka katika pua na alikuwa anakohoa damu. Hapa alikuwa anamwambia Kelvin kwamba Kelvin, kama nilivyokuambia sisi wengine ni wafu tunaotembea, kwa hiyo wala hata usijali. Kelvin akamwambia ngoja nikutafutie msaada ili tu niweze kukuokoa hapa na uweze kuwa safi, maana polisi nawaita hawaitiki. Basi wakaanza kumnyanyua, lakini Daniel hali yake ilizidi kuwa mbaya, na baada ya hali yake kuwa mbaya zaidi akawa anashindwa kabisa mpaka kupumua, mwili ukaanza kulegea wote. Kelvin na hawa rafiki zake wengine wakaanza kupiga kelele na kuanza kuwaita polisi, lakini hazikuzaa matunda. Daniel bado hali yake ikaendelea kuwa mbaya na mbaya zaidi. Basi Kelvin akaendelea kumuinua huku akimtikisa, na wakaanza kuona kwamba jamaa tayari kama ameshakata upepo hivi. Basi huyu mwenye rasta akaona ngoja nipime pumzi yake kwenye pua ili tu nione kwamba je, mzima au amefariki. Basi alipopima jamaa ni hayupo tena. Kwa hiyo hapa ndio unakuwa mwisho wa Danieli katika ngoma yetu. Lakini kwa nini mama alimleta huku jela? Na kama tunakumbuka yule mama aliweza kwenda kuchukua RB ili tu kaka yake Danieli akamatwe. Na alipoweza kuingia hapa kituoni, kitu ambacho kimeweza kutokea, anaona mwili wa mdogo wake unatolewa nje na yeye anaingizwa lock up ndani. Sasa kwa situation hii, yule mama inawezekana akawa na mipango yake binafsi, aidha anahitaji ulisi wa zile nyumba au watoto wake wote wafe, au kuna mpango mwingine ambao ameweza kuupanga. Je, lakini hao mbona wote wanaitwa Maro? Yule anaitwa Daniel Maro na huyu anaitwa Kelvin Maro. Kuna nini hapa katikati?
Inawezekana hawa ni ndugu lakini hawajuani. Basi jamaa alipokuwa jela, mwili wa mdogo wake ukawa umefunuliwa na afande mmoja. Akaanza kulia huku akipiga kelele sana. Basi tukitoka hapa tunakuja huku, na hawa wadada wawili walikuja nyumbani kwa huyu mama. Kama tunavyokumbuka, huyu mama ni mama yake Danieli. Lakini walipofika hapa wakaanza kumwambia, Mama Danieli, pole sana. Huyu mama akaona, kwani hawa wanataka nini? Akaambia, pole ya nini? Mbona siwaelewi? Basi mmoja akamsogelea karibu, kisha akaanza kumkumbatia. Akaanza kumfariji kwa kumminya mabega na kumwambia, mama, Danieli hatupo naye tena. Lakini huyu mama kwani alikuwa hajui kama mwanaye anaumwa? Na alikuwa anajua vizuri. Na kwa nini alienda kumwacha jela? Inawezekana alikuwa na mpango wake binafsi ambao sisi hatuujui, lakini tutakuja kujua. Basi Loveness baada ya kurudi nyumbani akawa amekaa nje kwa sababu alikuwa amefungiwa mlango. Mama Kevi akatoka ndani akamwambia, Loveness, kwa nini unalia na kwa nini uliondoka bila kuniaga? Loveness akawa amekaa kimya tu na kumwangalia Mama Kevi. Huyu ni mama mkwe wake mtarajiwa. Basi akawa amesimama na kumkumbatia akamwambia, mama, nilienda kwa dada Kendi. Dada Kendi amerudi, yupo hapa mjini, lakini ana maisha magumu sana. Mama Kevi akamwambia, Kendi? Sijakusikia. Akamwambia, ndiyo Kendi. Basi Mama Kevi akamwambia, niambie, mwanangu anaumwa au yupo katika hali gani? Ana matatizo au ni nini? Basi tunakuja kuhama, niwakumbushe usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Basi tunakuja kwa hao wawili sasa. Dennis leo amekuja tena sehemu nyingine ili aendelee na kazi yake, lakini huyu bibie akawa amekuja kusimama nyuma yake. Hapa kuna kitu hata mimi naanza kuhisi. Na Dennis anamwambia, umeona mpaka saizi sijalala, hii kazi sina matarajio ya kuimaliza saizi. Lakini huyu dada akamwambia, ningekuwa na usingizi ningeenda kulala. Kuna kitu inawezekana yule dada anacho cha siri ambacho anataka ampige nacho Dennis. Bila Dennis hajashtuka bado. Huyu dada ana kisasi kwa sababu Dennis aliweza kumfanyia unyama sana siku za nyuma. Basi huku kituoni sasa, baada ya huyu jamaa kuona maiti ya mdogo wake Kelvin akampoza poza, na kisha jamaa akasema, mama yetu ndo amesababisha haya yote. Kelvin akamwambia, kiaje? Mama aliweza kumfunga huyu mtoto, lakini wenye kesi hawakuja, yeye ndiye aliyesema akae jela. Basi tukija huku sasa, leo tunamkuta Bibi Latifa asubuhi na mapema anatoka nyumbani. Dennis akawa ametoka ndani na akamuuliza, unakwenda wapi asubuhi yote hii? Huyu bibi akamwambia, Dennis, kwani tunapangiana aina za maisha sasa hivi? Mbona zamani wakati haupo na mimi hukuniuliza kama naenda wapi asubuhi? Nani aliyekuwa ananiuliza? Hutakiwi kujua chochote wala hutakiwi kujua ninakokwenda. Kwani hata wewe ulivyokuwa na Tina, nani aliyekuwa ananiuliza? Na simu zangu ulikuwa upokei. Basi bibie alipoongea maneno haya, Dennis akakosa cha kusema. Kisha bibie akaenda akamchumu Dennis, na baada ya kumchumu akamwambia, naondoka kama ifuatavyo. Dennis akamwambia, sawa, nenda. Bibie akaondoka zake huku akiwa anacheka na kutabasamu. Lakini leo tukija hapa tunamkuta huyu mtu ni mtu anayejulikana vizuri sana. Huyu ni Tina. Tina tunaambiwa yuko South, lakini sasa yuko Bongo. Tina na ajenda gani? Bado mambo ni mazito. Tina inaonekana na mpango wake binafsi juu ya Dennis, na inawezekana anataka kurudisha mali za Kevin kwa sababu alishakuwa anajuta. Basi leo Kevin akawa ametoka jela, lakini alipotoka hapa akaongea na huyu jamaa, kisha akarudi tena ndani na kwenda kumuuliza afande, hivi afande, nani ameweza kuniwekea zamana? Afande akamwambia, unataka nikurudishe tena ndani? Akaanza kumkimbiza na Kelvin akakimbia. Basi Kelvin alipokuwa anaondoka, huku kuna mtu tunamuona alikuwa anachungulia. Huyu anachungulia. Inaonekana huyu sasa ndiye aliyempa Kelvin zamana. Na ana ajenda gani na Kelvin? Inawezekana anataka arudishe mali za Kelvin, alafu zile mali agawane yeye na Kelvin, au anataka apige tukio ambalo litamfanya Bwana Dennis aanguke na aweze kwenda jela. Yaani, aisee, hapa kuna kisanga kimoja kizito. Basi tukija huku tunamkuta Bibi Loveness. Hapa alikuwa anatoa zake vyombo nje ili aweze kufanya usafi na aweze kuviosha. Na Akatoa mabeseni mara ya kwanza, mara ya pili akamuona Kelvin. Alipomuona tu akaanza kumkimbilia na kwenda kumkumbatia huku akiwa analia. Basi alipomkumbatia Kelvin, Kelvin akamzungusha kimahaba na akamkumbatia. Loveness alikuwa analia, na Loveness jinsi anavyompenda Kelvin, yuko lazi kufanya chochote ili tu Kelvin awe na furaha. Lakini huku mama Kelvin alikuwa tayari ameshatoka nje. Alipotoka nje anamwangalia Kelvin na Loveness walivyokumbatiana, lakini kule nyuma yake tunamuona Kendi. Ye huyu mama alikuwa hajamuona. Je, unahisi nini? Familia ya Kelvin kuja kukutana tena itakuwa na amani au ni vita juu ya vita? Kwa sababu kama tunakumbuka mama Kelvin alishasema yeye ana mtoto mmoja tu ambaye ni Kendi na amtambui Kelvin. Unahisi Kelvin atakuwa na amani katika hii? Na Kelvin atakapoweza kurudisha zile mali zikawa mikononi mwake, huoni kama zitakuwa na shida? Itaonekana kweli yeye ndiye msaliti. Hapa Kelvin anatakiwa atumie akili na nguvu ya ziada ili kuweza kumshawishi mama yake aweze kuamini kwamba yeye hakuwa msaliti ila alitumika kama msaliti, na Kelvin sio msaliti. Tukutane katika episodi inayofuata, na tunaomba maoni yako katika comment. Unahisi Kelvin ataweza kufanikisha hilo zoezi? Hii movie, full movie unaweza ukaipata katika channel ya Donta TV 2. Donta TV ndiyo wamiliki wa hii movie, lakini sisi kazi yetu ni kufanya review na kuweza kuwaambia nini ambacho kinaweza kuja kutokea, na pia tunaomba support yenu kwa kusubscribe. Asante.